Lakini kesho utakapokuwa nje ya chombo ndio unakuja kuziona zile hazifai. Na hili ni onyo viongozi wenzangu, tukipata fursa ya kwenda kwenye vyombo vya kutunga sheria, tukatunge sheria zenye maslahi ya nchi, sio maslahi yetu, ili tusiwe miongoni mwa watu tutakaolalamika hapo baadaye. Tunaiomba serikali izingatie maoni ya viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, taasisi, wananchi wengine katika kuboresha miswada mitatu ili tupate sheria iliyo nzuri. Hapa kwenye viongozi wa dini, ndugu zangu, nao tunawaomba, maana wakati fulani sisi tunapata tabu kidogo. Anakugonga kwenye siasa, ukitaka kumjibu anasema na msahafu na Biblia. Sasa ukimjibu kiongozi wa dini bwana, unamvunjia heshima bwana. Wachague. Wachague. Kama wanataka siasa waje kwenye siasa. Wakihitaji siasa viongozi wa kidini waje kwenye siasa. Lakini wasijifiche kwenye miamvuli ya vyama vyetu. Maoni haya nitakayoyatoa mbele ya kamati hii hayatatofautiana na yale ya TEC. Sasa maoni kama hayatofautiana na yale ya TEC, na maana mliandika pamoja. Sasa niombe viongozi wa kidini tu. Mchungaji Msigwa alitupa kanisa, tunaye huku tunapambana. Majojere huyu hapa, mchungaji huyu kaliacha kanisa, yuko kwenye siasa. Kaliacha kwa maana sio kwamba afanye ibada, anafanya ibada, lakini amejidhihirisha kwenye siasa. Kwa hiyo tukifika sehemu kwenye kuchanana, tunachanana kweli kweli, kwamba mimi namchana mwanasiasa, mchungaji yuko pembeni. Mtakumbuka marehemu Mtikila alikuwa mchungaji, lakini aliingia kwenye siasa na watu wakawa wanauacha uchungaji pembeni, wanazungumza na Mtikila. Wakienda kanisani wanamchukua mchungaji wanamtenga pale, wanasikiza mahubiri. Kaka yangu msikugundua shehe pale kwake. Haingia kwenye siasa. Watu wanashughulika na Moshi, hawashughuliki na Sheikh Kigundula. Sasa nao wenzetu nao wajiweke wazi. Kuna mmoja alizungumza kwenye mkutano wa TCD. Vyama hivi vingine vibaraka hivi, kiongozi wa kisiasa wa kidini, vyama vingine hivi kibaraka, vibaraka hivi, havina mpango wote, vipo kwa ajili ya kusaidia serikali. Sasa tumjibu vipi huyu kiongozi na ana joho? Sasa usichokoze ugomvi ukawa nyuma ya mti. Njoo fronti. Njooni na ajenda zenu siasa, tupambane katika siasa. Mwisho na sio kwa muhimu, naomba niwatambulishe ndugu waandishi wa habari. Tamko hili kama lilivyokwisha kuzungumzwa na katibu wetu limeandaliwa kwa mjadala uliochukua siku mbili, na hata leo tukitoka hapa, kesho tutakutana tena kwa sababu tuna maandalizi ya kufanya maandamano. Atakuja kuzungumza mzungumzaji lini na wapi na saa ngapi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye vikao tena, lakini maandamano pia yatakuwa na ujumbe kwa taifa hili, ili mradi tu kwamba tuhakikishe kwamba tunatumia uhuru wetu wa kikatiba wa kutoa mawazo yetu na kusikilizwa pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Vyama ambavyo vimeshiriki ni DP ambao katibu mkuu wake ni mimi Abdul Mluya, NRA Mheshimiwa Kisabi yuko pale, UPDP dada yetu Mheshimiwa Mohamed katibu mkuu yuko pale na mwenyekiti wake Mheshimiwa Twalib Kadege wako pale. ADC Mheshimiwa Doyo naye tunaye hapa. Demokrasia Makini tunaye katibu mkuu kutoka Zanzibar, yuko hapa na katibu mkuu UPDP wao wanatokea Zanzibar. NLD tunaye mwalimu wetu, kocha wetu kwenye timu yetu ambaye tukiwa mazoezini huwa anatuambia tulipodai mageuzi ya kisiasa sio hivyo, chezeni hivi. Mheshimiwa Matwanga, simama kidogo basi. Hao ndio masinia waanzilishi wa vuguvugu la kudai vyama vingi, havijakuwepo mpaka vipo, tunaye. Kwa hiyo endelea kutukochi Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Tunaye katibu mkuu wa chama cha TLP Mheshimiwa Limo yuko hapa. Tuna Mheshimiwa Majaliwa Kiara katibu mkuu wa chama cha SAU. Majaliwa hawajakuona uko wapi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.